Moja kutoka katika studio zetu za Washington DC, Swahili TV Online, ikiwa na Abu Shatir katika jiji la Washington DC pamoja na mimi Dr. Patrick Nigula kutoka katika jimbo la South Carolina. Hapa tunaungana moja kwa moja katika jiji la Dar es Salaam na mheshimiwa mbunge wa zaidi ya vipindi viwili kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Chadema, ambaye ni machachari sana bungeni, Halima Mdee. Karibu katika kipindi chetu.
Nashukuru, asante sana.
Sasa mheshimiwa mbunge, kama tunavyoelewa ni kwamba sasa hivi tuko katika hatua za karibu kabisa kuanza na mchakato wa uchaguzi wa urais, ubunge na madiwani katika Tanzania kwa ujumla. Hebu tuambie, katika kipindi hiki unatuambia nini wito wako kwa kina mama katika jimbo lako la uchaguzi hapo Kawe?
Ndio. Ya, labda kwanza niseme kwamba kwa muda mrefu sana kina mama wamekuwa wakitumika kama watafutaji kura na wapiga kura.
Ndio.
Mfumo wetu wa kisiasa wa Tanzania na actually hata worldwide, unakuta uwakilishi wa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi ni mdogo sana. Kwa wao wanaheshimika sana kama wapiga debe wazuri wa kutafuta wapiga kura, lakini vile vile kama wapiga kura waaminifu. Lakini ni kwa bahati mbaya sana kina mama hawa hata toka enzi za Mwalimu za kina Bibi Titi Mohamed wamekuwa wakitumika katika struggle za kuleta mageuzi ya kisiasa ama kupigania uhuru, lakini linapokuja suala la kuwa sehemu ya uongozi wa nchi kunakuwa kuna changamoto. Kwa suala la kina mama, mimi naliangalia katika sura mbili: sura ya vyama vya siasa kutambua nguvu yao, thamani yao na kuona kama sehemu ya wadau muhimu sana wa kuweza kusaidia maendeleo ya nchi, lakini pili, kama wapiga kura ambao wana haki kama walivyo wapiga kura wengine kuweza kuwa na mazingira wezeshi ya kuwezesha wao kuwafanyia kampeni watu ambao wanawapenda, kuwapigia kura watu ambao wanawapenda na watu ambao wanawapenda kutangazwa washindi pale ambapo wanashinda. Sasa katika sura ya kwanza ya nafasi ya uwakilishi tumeona progress kubwa. Na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chadema, kwa upande wetu sisi kwa mara ya kwanza katika historia tumesimamisha wanawake zaidi ya 60 kwa mantiki ya Tanganyika na Zanzibar kwa kugombea nafasi za ubunge na uwakilishi. Ubunge ni 50 plus, uwakilishi ni 10 na zaidi. Kilichotokea ni nini? Kwa sasa linapokuja suala la uwakilishi wa kwenda kugombea nafasi Chadema kimeonyesha leadership. CCM ambacho ni chama kikongwe, wanawake wameshuka kwa idadi, kwa sababu walikuwa zaidi ya 20, sasa hivi nadhani wako pungufu ya 15 kama sio 10. Kwa kuna sura ya kisiasa ya upande wa chama tawala ambapo inatoa picha kubwa ya kwa namna gani CCM na Magufuli haiko pro wanawake. Ukiangalia teuzi zake zilizopita miaka 5 iliyopita, lakini tulifikiria alikuwa angejifunza, lakini hata wanawake ambao wameshinda kura za maoni kwenye majimbo yao hakuwa na uthubutu wa kuwarudisha. Kwa hilo ni swala la kwanza ambalo hatuzungumzii wanawake tu kama wapiga kura, lakini tunazungumza wanawake kama sehemu ya wadau muhimu wa ujenzi wa nchi. Hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini la pili, wanawake kama wagombea na wanawake kama voters. Unajua wanawake ni watu ambao wamezoea utulivu, hawataki fujo, hawataki ghasia, wanapenda amani ili waweze kufanya mambo yao kwa mafanikio. Sio watu ambao wanapenda kufanya shughuli zao chini ya vita na mikiki mikiki. Sasa katika mazingira yetu kama Tanzania ambapo hatuna tume huru ya uchaguzi, haipo. Katika experience ya miaka 5 ya chaguzi ndogo, kwa sababu tunajaji mifumo kutokana na matukio yaliyotokea wakati wa chaguzi, tumeshuhudia matumizi makubwa sana ya dola katika chaguzi. Sasa kunapokuwa na matumizi makubwa sana ya vyombo vya dola vya ulinzi na usalama na nguvu, mosi una discourage wanawake kugombea. Lakini sasa imekuwa tofauti kwa wanawake wa Chadema kwa sababu tumewajenga, tume encourage kugombea. Lakini kwa wanawake ambao hawajazoea mikiki mikiki wamekuwa discouraged. Ndio maana utaona hata wanawake wa CCM walioshiriki kura ya maoni ni wachache. Lakini pamoja na kwamba ni wachache kura ya maoni kwenye majimbo, wametupwa pembeni hao. Sasa mazingira ya uchaguzi yasipokuwa wezeshi Ile process nzima ya uchaguzi usipokuwa wezeshi, wanawake kujitokeza kupiga kura inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo wanawake watatoka kupiga kura kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo vimekuwa vikitumika kuweza kuvuruga michakato ya uchaguzi vitatekeleza wajibu wao wa kuwa neutral kwa vyama vyote. So by the end of the day, chama chochote kitakachoshinda kinategemea kuvitumia hivyo vyombo katika kuendesha nchi. Ndio maana hivi vyombo havitakiwi kuwa attached na chama chochote, vinatakiwa viwe katikati, viwe fair, ili yeyote atakayeshinda asi regard kama polisi ni tawi la CCM, ila regard kama polisi ni chombo cha kulinda raia, na akiingia madarakani hatawaza kulifumua jeshi la polisi, ila atawaza kulistrengthen jeshi la polisi ili liwe bora zaidi kuliko lililopo. Kwa sasa wanawake na uchaguzi, wanawake na uchaguzi watapiga kura, yes, lakini vile vile historically, regardless of the fact kwamba wanawake wanakuwa wanapiga kura, lakini bado maeneo ambayo yanagusa wanawake, sekta ambazo zinagusa wanawake, kuzungumza masuala ya maji, kuzungumza masuala ya afya, kuzungumza masuala ya miundombinu vijijini, kwa sababu unapozungumza miundombinu huwezi kutenganisha na afya, huwezi kutenganisha na uchumi. Yamekuwa ni maeneo ambayo sio kipaumbele cha serikali. Sio kama tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kwangu mimi ninaona kwamba bado kama nchi wanawake wamekuwa wakitumika kama watu wa kwenda kupiga kura ili kuchagua viongozi, lakini viongozi wakishapatikana hawawapi wanawake heshima wanayostahili.
Ndio.
Sasa it's high time kwa wanawake na wenyewe kudemand kwa sisi wanasiasa kwamba okay fine, sisi ni wapiga kura wengi, ukizungumzia in terms of percentage wanawake ni wengi worldwide. Maana hata kama tumezidi 1.5% ama 2%, lakini tuko wengi, sisi ndo tunaamua nani anaingia madarakani. Sasa ifike pahala kwamba wanawake wasiwe wanahesabika kwamba ni wanawake wa aina gani ambao wana viherehere vya kuzungumza, ila wanawake kwa umoja wao waweze kuhoji viongozi wa kisiasa waliopewa dhamana kwamba fine, mlituahidi hivi, kwa kiwango gani mmeweza kuyatekeleza yale ambayo yanatugusa sisi kwa muono wetu sisi kama wanawake, sababu changamoto za wanawake na wanaume zinatofautiana, na kwa sababu mifumo yetu wanaume wanatumia wanawake kupata kura, lakini wakishapata kura hawaoni vipaumbele vya wanawake kama vipaumbele vya nchi, then wanawake wanazidi kuwa duni, na ukifika uchaguzi kunakuwa kama vile ni vicious cycle. Kwangu mimi ningependa na ningetamani sana wanawake wawe active kuhoji, wasiogope, wahoji, na ifike kipindi wanawake wakihoji, wawakilishi wote wa vyombo vya maamuzi wakienda kwenye vyombo vya maamuzi watajua nyuma yao wapiga kura wengi wanahoji. Kwa hiyo wakienda kwenye vyombo vya maamuzi, iwe bunge iwe baraza la madiwani, watajua kwamba kuna sauti huku nyuma inasubiri nisikie ninasema nini. Sasa kama inanisubiri nisikie nasema nini, hata kama mimi ni mwanaume ninaenda bungeni ikija hoja ya masuala yanayohusu watoto wa kike, ikija hoja masuala yanayohusu wanawake, isiyo hoja ya kikundi kidogo cha wanawake, ila iwe hoja ya wawakilishi as a whole. Kwa we have that challenge kama taifa, na ambayo sisi kama wawakilishi na viongozi wa wanawake tunajitahidi kwa uwezo wetu kuipush ili kuweza kufika pahala. Bado kuna vijingi vingi, lakini naamini tukijitambua na tukitambua nguvu yetu tunaweza tukafika mbele zaidi.
Sasa umezungumzia maeneo mengi sana kwa kirefu na yalikuwa maelezo mazuri sana. Sasa turudi katika eneo la wanawake kuogopa nguvu za dola, kuogopa mikiki mikiki kama ulivyogusia hapo. Unafikiria au unatoa wito gani kwa wakina mama hususan katika jimbo lako la Kawe katika uchaguzi wa mwaka huu? Kwa kifupi tu tuambie wako kwa wakina mama ni nini hasa juu ya kinyang'anyiro hiki ambacho tunategemea kitakuwa ni kina upingamizi mkubwa sana, kwa sababu habari tulizozipata ni kwamba upande wa pili Chama cha Mapinduzi wamemchagua Askofu Gwajima kugombea katika jimbo la Kawe.
Mimi labda niseme hivi. Kwanza mimi napenda kuzungumza wanawake wa nchi, Sababu kwanza mimi ni mwenyekiti wa baraza la wanawake la Chadema. Kwa ninazungumza katika sura nzima ya nchi kwamba wanawake kwa muda mrefu tumekuwa tukitumika. Ni wakati mwafaka kwa sisi kuwaonyesha watu ambao tumewapa dhamana kwa muda mrefu, lakini yaliyoahidiwa hayatekelezwi, kwamba tuna nguvu, ili yeyote atakayoshinda atambue nguvu yao, aweze kuona vipaumbele vya wanawake kama vipaumbele muhimu katika mustakabali wa nchi. Kwa sitazungumzia jimbo la Kawe, nitazungumzia kama taifa. Na mara nyingi huwa sipendi kuzungumza wagombea. So mimi staili yangu sio kujadili wagombea. Mimi wagombea watu tunakutana nao field. Kwa hiyo huwa sijali anakuja nani, lakini mimi kikubwa ninachojali ni kwamba mimi kama mwakilishi wa jimbo la Kawe, nimetoka wapi katika jimbo la Kawe for the past 10 years, nilikuta nini kwa CCM for the past 39, yeah, actual 49 years, waliokuwa wanaongoza, kwa sababu sasa hivi nchi yetu ina uhuru kwa miaka 59. Sasa Chadema imeongoza 10 years, CCM kuanzia tano mpaka CCM yenyewe imekuwa na more than 49 years. Kwa mimi nina story ama hadithi ama simulizi ya kuambia wananchi ambao walinipa heshima kubwa ya kuwawakilisha kwamba mliniheshimisha mtoto wa mwalimu nisiyekuwa na background yoyote ya kisiasa, mtoto wa masikini kabisa, lakini nimefanya hiki na hao washindani wangu wa vyama vyovyote vile tutapimana tu, sababu tunapimana kwa historia ya maneno na matendo, hatupimani kwa nguvu zingine zozote. Na ninafarijika kwamba jimbo la Kawe ni jimbo la watu makini sana, yani la watu wenye akili, la watu wenye uelewa, ya watu ambao hawadanganyiki kwa maneno, ila wanapima facts. Kwa hiyo huwa sijadili wagombea kama nilivyosema. Kwa kuna mgombea amekuja, tutakutana uwanjani, kila mtu atasema ajenda zake. Na ninaheshimu wagombea wa vyama vyote. Nitafanya kampeni ya heshima sana. Sitafanya personal attacks. Kila mtu atapambana na hali yake. Wananchi at the end of the day ndio watajudge nani wanayedhani ni mtu sahihi, kwa sababu nimefanya kazi ya uwakilishi kwa jimbo la Kawe kwa miaka 10, nimekuwa mbunge wa Kawe kwa miaka 10, lakini simulizi yangu iko wazi. Yani ni rahisi watu kunipima, kwa sababu unapokuwa kiongozi wa umma unakuwa katika public disposal. Wananijua, wanajua mapungufu yangu, wanajua strength yangu. Kwa hiyo watakuwa ni wao wa kuamua mwisho wa siku nini wanachokitaka. Lakini kikubwa kuliko chote, kama nilivyosema, tunahitaji mazingira ya uchaguzi yasiyopendelea mtu yoyote, na mazingira ya uchaguzi yasipopendelea mtu yoyote, uchaguzi ukifanyika kwa amani, makundi yote yataenda kuchagua viongozi wao kwa amani. Vijana watachagua viongozi wao, wanawake watachagua viongozi wao, wazee watachagua viongozi wao, na yeyote atakayepata dhamana ataheshimika na jamii kwa ujumla, kwa sababu ushindi wake utakuwa na uhalali. Lakini kufikiri kwamba unaweza kama ambavyo zilifanyika kwenye chaguzi ndogo, ilifanyika katika chaguzi za serikali za mitaa, kwamba ukaengua watu ili uwe peke yako, ama ukatumia bunduki ili mgombea wako aliyepata kura chache atangazwe, unaishia kuongoza nchi wakati una uhalali, ama unaongoza jimbo una uhalali, ama unaongoza serikali ya mtaa na kijiji una uhalali. Sasa kuna starehe gani ya kiongozi wa kisiasa alafu una backup ya wananchi? Kwa hiyo wanaowaza hivyo ni wapuuzi tu, na ndio maana kuna watu wengine walisarenda kwa watawala. Hawakusarenda kwa sababu walikuwa wanajua watawala wanafanya mema, kwa sababu hali za wananchi wa kawaida huku chini ni mbovu kuliko ambavyo ilikuwa kipindi ambacho Jakaya aliondoka madarakani. Watu mlo mmoja kwa siku wakiupata ni hatari. Yaani mtu anapiga balance kati ya breakfast na dinner ili aweze kulala usingizi. Kwa maisha ni magumu. Sasa kuna watu ambao walisarenda kwa watesi wetu kwa sababu tu ya hofu, lakini sio kwa sababu watesi wetu walikuwa wanafanya mambo ya maana sana. Kwa kikubwa anachotaka kusema ni nini? Kwamba amani ya nchi hii ni kubwa kuliko mtu yeyote, na amani ya nchi hii ikivurugika hakuna atakayepona, hata Magufuli hatapona.
Hata wakuu wa vyombo vya usalama hawatapona, hata watoto hawatapona, hata ndugu zao hawatapona. Kwa hiyo tuna wajibu kama taifa, hata kama tume ni mbovu kwa kiwango kilichopo, na wengine tumeshinda na tume mbovu hiyo hiyo, umeelewa?
Ndio.
Tutengeneze uwanja ulio huru. Kama Magufuli anafikiria kafanya mema ya utukufu ambao yeye anajiaminisha na watu wake, basi aache vyombo ambavyo vipo kusimamia chaguzi vipumue, hapo ndo atajipima. Unajua starehe ya mechi uishinde vizuri kwa magoli ya kufunga kwa miguu, kwa sababu tunaambiwa football ni miguu sio mikono.
Ndio.
Sasa unafunga kwa goli la mikono alafu unatoka unajisifia, hata kichana kuona mwendawazimu. Kwa hiyo mazingira ya uchaguzi yakiwa yana amani, tutamaliza uchaguzi, tutapongezana, tutakumbatiana, Tanzania itaendelea, sababu sisi wanasiasa tunapita tu. Sasa wanasiasa ambao tumepewa dhamana hatutakiwi kuvuruga amani ya nchi.
Ndio.
Kwa ufupi ama kusummarize tu nikwambie kwamba uchaguzi utakuwa mzuri sana na wanawake wataparticipate kwenye uchaguzi kwa amani kama vyombo vilivyopewa dhamana za kikatiba, za kisheria kudumisha amani yetu, kutulinda raia tusiokuwa hata na mawe wala visu wala bunduki. Tufanye mambo yetu tulioruhusiwa na sheria kiroho safi, then maisha yanasonga. Ni hivyo tu.
Sasa umezungumzia mazingira ya uchaguzi na hofu ambayo labda wananchi wa jimbo la Kawe wasiwe nayo. Sasa turudi katika hali ya maendeleo ya wananchi katika jimbo lako hapo la Kawe, hususan maji, afya, elimu pamoja na kazi na uchumi wao. Unaweza kutuambia nini tu kwa kifupi, kama wewe mbunge wa vipindi viwili vya kwa muda wa miaka 10, unaielezea vipi hali ya kimiundombinu ya maji, afya, elimu pamoja na kazi?
Kwa ufupi ni kwamba jimbo letu la Kawe kwa kipindi cha miaka 10 ya uongozi wa Chadema tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Nasema kiwango kikubwa kwa sababu nalinganisha tulikotoka na tunakoelekea. Mosi, changamoto ya migogoro ya ardhi. Nilikuta hili jimbo katika nusu ya kata ambazo ninaziongoza kulikuwa kuna migogoro mikubwa ya ardhi ambayo ilikuwa inawaathiri wananchi katika mazingira mengine, ili ingeweza kuwalazimisha wananchi waondoke katika maeneo yao. Na mimi nikiwa na background ya familia ya kawaida na nikitambua mazingira ya milki ya ardhi ya Tanzania, nilisimama kidete, na kwa kutumia taaluma yangu ya sheria nilisimama kidete kuhakikisha kwamba wananchi wanabaki kwenye maeneo ambayo walitaka kuondolewa. Kwa hiyo tumeweza kutatua migogoro ya ardhi, na ardhi na uchumi huwezi kutenganisha. Lakini pili, swala la maji, naweza nikasema kwamba tumeweza kwa 80%, sio 100%, kuweza kupunguza changamoto ya maji, kwa mantiki ya kwamba ukiwa mwakilishi, mimi sisemi kwamba nina hela ninatoa mfukoni, lakini mwakilishi ni pamoja na kuzungumza, lakini na kufuatilia kwenye vyombo ambavyo vinatakiwa vifanye utekelezaji ili maeneo mbalimbali yanayogusa watu wako waweze kufikiwa na huduma muhimu. Kwa kuna projects za maji kwa mantiki ya ujenzi wa matenki makubwa, lakini pamoja na kudistribute sasa maji kutoka kwenye matank kutoka kupeleka kwa wananchi. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha miaka 10 ambayo ilikuwa inagusa almost kata zote za jimbo la Kawe. Kuzungumzia miundombinu ya barabara, kuna hizi barabara muhimu zinazounganisha jimbo na mji, lakini zinazounganisha hizi za michepuko ambazo zilikuwa ni muhimu kwa kuweza kuwawezesha wananchi, whether wanatumia public transport ama wanatumia usafiri binafsi kuweza kwenda kufanya shughuli zao za uchumi kiharaka. Nikiwa kama mwakilishi wao, kwa kiwango kikubwa hizi barabara tumeweza kuzifanyia kazi zikawa kwa kiwango ambacho kiko stable kwenda kuwazungumzia kwenye mamlaka husika. Lakini bado kuna changamoto kubwa kwa hizi barabara za ndani ambazo zenyewe Ziko chini ya halmashauri, na halmashauri zenyewe pia zina changamoto kubwa, kwa sababu na zenyewe zimenyang'anywa mapato yanaenda serikali kuu. Kwa kuna maeneo ambayo tumefanikiwa ya miundombinu kwa kiwango kikubwa, tukizungumza kata ya Makongo, kata ya Mbezi Juu, kata ya Wazo, kata ya Kunduchi, kata ya Mikocheni. Kuna maeneo mengine ambayo ni barabara muhimu za kuunganisha eneo moja na lingine ya kiuchumi zilikuwa ziko mbovu sana, lakini kwa kuzizungumzia, kwa kuziulizia maswali, kwa kuzizungumzia tena kwenye vikao vya barabara vya mikoa, vimeweza kuwa allocated budget kwa ajili ya kufanyia kazi, kwa sababu mbunge kazi yako ni kuzungumza kwa niaba ya wananchi unaowakilisha. Kwenye swala la afya, na unapozungumza afya, maana yake afya ni uchumi. Ukiwa na afya mbovu, maana yake huwezi kuzalisha. Tumeweza, ni project ambayo nilianza nayo baada ya kuingia tu bungeni kwa mara ya kwanza, kwa sababu niliona challenge kubwa iliyopo katika Dar es Salaam na Kinondoni kwa ujumla. Tulikuwa tunategemea hospitali ya Mwananyamala. Sasa hospitali ya Mwananyamala ni ya muda mrefu na inazidiwa. Kwa sasa nilipropose kwenye manispaa kwamba tujenge hospitali kubwa jimbo la Kawe ambayo itakuwa kubwa mara tatu ya Mwananyamala, ambayo probably inaweza ikajikuta inakuja kwa hospitali ya wilaya. Kwa ni project ambayo tulianza nao tokea 2010 nilivyoingia. Sasa hivi inaenda vizuri. Kuna hospitali kubwa sana imejengwa Mabwepande, kuna vituo vya afya ambavyo kupitia fedha za mfuko wa jimbo ambazo zinakuwa allocated kwetu sisi wabunge. Nimechangia sana maeneo mengi ya vituo vya afya kwa sababu ninajua unapozungumzia afya unazungumzia uchumi, unazungumzia wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaouguza, lakini vivyo unazungumzia jamii as a whole. Kwa kuna vitu ambavyo vimefanyika, lakini bado sijaridhika, kwa sababu mwisho wa siku mnapokuwa mbunge wakati serikali inaongozwa na chama kingine, vipaumbele vinatofautiana. Kwa kama wewe ungetamani kwamba upate shilingi 200 ikawekezwa kwenye afya, kuna mwingine anaona kwenye afya inatakiwa ende shilingi 20 au shilingi 120 inatakiwa labda ikanunue ndege, ama shilingi 120 iende ikajenge Ikulu Dodoma, kwa ama ikajenge uwanja wa ndege Chato. Kwa priorities zinakuwa nje ya control yangu. Kwa kuna vitu ambavyo naweza kuvipush kwa kiwango fulani, lakini kuna vitu ambavyo ninashindwa kwa sababu sina mkono wa kunishika. Kwa unajikuta kwamba unatumia nguvu kubwa, lakini mngekuwa mna uwakilishi kuanzia udiwani, kwa mantiki ya kwamba halmashauri mnaiongoza, ubunge na serikali, then nikajua okay, priorities ambazo chama changu kinazo kwenye mambo so and so and so, ndivyo ambavyo tungetekeleza kwa wananchi. Ndio maana siku zote tumekuwa tuki kwenye chaguzi hizi tukilia kwamba okay, ili muweze kuona kwamba tuna maono gani, tupate nafasi ya kuongoza serikali ili mjue kwamba okay, sisi ni wale wale ama sisi kuna kitu tofauti ambacho tunadhani tunataka kukionyesha ili kutengeneza Tanzania ambayo iko katika mfumo bora na rafiki na mazingira rafiki, kama ambavyo wanazungumza leo Marekani. Wana Rais Trump, wote tunamuona Trump kama dikteta, kama kichaa kwenye dunia yetu sisi, sijui kanyia kama mnamuona tofauti, lakini kwa sababu kuna mifumo iliyoko imara, hata yeye akifurukuta hapo atafurukuta kwa level zake, lakini kuna maeneo mengine kuna mifumo ambayo inajitegemea, iko huru, akienda vibaya anapigwa breki, anatulia, anakuwa mpole. Sio huku kwetu ukiwa na president anakuwa ni kama mfalme, anaamka akiota anasema hichi, akija akilala akiota anasema hichi. Kwa hiyo inakuwa kama vile nchi ambayo baba zetu na babu zetu waliipigania kwa nguvu kubwa, anaweza akaja mtu mmoja akai minginya minginya kwa kadiri ambavyo utakwa na matamanio yake anataka. Kwa hiyo ni challenge kubwa. Yeah, kwa hiyo ndo kama hivyo, mambo yako mengi, lakini nimesema tu ni summarize kwamba
Ndio.
tutazungumza kwa watu ambao walinipa heshima. Nasisitiza, nilipewa heshima kubwa sana, sina background yoyote, walinipa heshima mara mbili.
Ndio.
Nitarudi kwao, nitaambia jamani, kijana wenu, dada yenu, mama yenu mlinituma, nimefika hapa, nimekwama hapa, kwa nini nimekwama? Then wao wataamua wanahitaji mtu aina gani, na tutaheshimu eventually, lakini kikubwa ni kwamba mchakato uwe wa wazi, uwe wa huru, uwe na haki, kwa sababu haki huinua taifa.
Sasa mimi mwenyewe binafsi nilikuwepo katika jiji la Dar es Salaam na muda mwingi niliutumia.
Kutembea katika maeneo ambayo ni wewe ni mwakilishi na kwa kusema tu kwa kifupi ni kwamba yote uliyogusia mimi mwenyewe nimeyashuhudia, lakini swali langu moja linahusiana na maji taka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Katika miradi hiyo mmefikia wapi katika jimbo la Kawe?
Yeah. Yaani maji taka ni challenge ya taifa, kwa sababu kwa taarifa na tumekuwa tukizungumza haya bungeni na katika bajeti ili bunge la mwisho tumezungumza, kwa sababu kwa mfano kwa jiji la Dar es Salaam watu ambao wako connected kwenye mfumo wa maji taka ni 9% wako connected kwenye mfumo wa maji taka. Sasa tafsiri yake ni kwamba 91% ya watu wanaoishi jiji la Dar es Salaam hawako connected na mfumo wa maji taka. Kwa mvua zikinyesha, manake kila mtu anafungua choo chake, manake mavi yanatiririka barabarani. Kwa ni challenge ambayo tumekuwa tukizungumza sana na kwa mara ya mwisho tumezungumza kwenye hii budget ya mwisho, na ndio maana nimesema kwamba vipaumbele vya taifa vinatofautiana kutokana na muono na vision ya mtu na uwezo wa mtu na vipaumbele, sijui niekeje. Kwa hiyo kuna watu ambao afya ya wananchi wake sio kipaumbele, kwa sababu kama tunawaambia, mkaguzi anasema serikali inatumia zaidi ya bilioni 300 kwa mfano kutibu watu ambao wanapata maradhi yanayotokana na kunywa maji yanayochanganyika na kinyesi, maji taka. Sasa unajiuliza kwa nini serikali isione priority kuwekeza kwenye mfumo wa maji taka ili hizo bilioni 300 twende tukawekeze kwenye elimu. Kwa nakubaliana nayo kwa 100%. Moja kati ya maeneo ambayo tumefeli. Sasa mimi siwezi kukwepa lawama kwa sababu ni swala la collective responsibility. Hata kama ninaongea mpaka asubuhi sauti yangu haisikiki, lakini mimi ni mwakilishi, mimi ni sehemu ya bunge. Na bunge likimesa, as long as majority wameamua, hata kama nyinyi minority mlikataa, ni bunge limeamua na rekodi zitaonyesha bunge limeamua. Kwa kama taifa na kama bunge tumefeli kwa sababu taarifa za serikali yenyewe kupitia ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali, kaguzi maalum, zinasema mnapoteza billions of shillings kutibu maradhi ambayo yangeweza kuzuilika kama tungekuwa tuna mifumo rasmi ya kuhakikisha taka zinaenda kwenye taka, mavi yanaenda kwenye mfumo wa mavi na kisafi kinabaki kwenye mfumo wa usafi. Kwa hiyo ni swala ambalo tumefeli kiujumla wake, hata kama mimi nilipiga kelele mpaka mate yalivyonitoka. Hata kama unanielewa.
Sasa ndio.
Kwa hiyo
Sasa kumalizia naona
kama mwakilishi, yes. Okay. Naona uko unazungumza.
Sasa kwa kumalizia tu, kwa sababu naona hili swala la maji taka ni moja kati ya masuala ambayo nafikiri ni muhimu sana, si tu kwa jimbo la Kawe bali kwa Tanzania nchi nzima.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Je, swali ni hili, kama Mheshimiwa Tundu Lissu akishinda urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala la maji taka litawekewa kipaumbele na serikali ya Mheshimiwa Tundu Lissu?
Yes. Definitely, definitely, definitely. Kusoma kwenye ilani yetu kwenye swala la maji, sekta ya maji tumezungumza. Tumezungumza vizuri. Tumezungumza maji na maji taka. Definitely. Umeelewa? Sababu mwisho wa siku sisi tunaamini katika watu.
Ndio.
Hatuamini katika vitu. Ukinunua V8 alafu una mafuta ya kuweka V8 yako alafu unaipaki ili watu waje kuiona kama show, ni ujinga tu uliopitiliza. Kwa bora uwe na bodaboda alafu hiyo balance hiyo baki ufanye masuala mengine ambayo yatakuwa productive kwako kwa kuweza kununua bodaboda nyingine ama kuweza kuja kununua V8 alafu kawa unaiweka mafuta. Sasa shida yetu tuliokuwa nao sisi ni ushamba. Tunadhani kwamba unaweza ukawa na kitu pale kinameremeta alafu wananchi unaoongoza hawana hata uwezo wa kwenda kukigusa hicho kitu chako kinachomeremeta. Nadhani tuna tatizo la ushamba zaidi.
Sasa kwa kumalizia tu swali letu la mwisho ambalo tungependa sana kumuuliza kila mtu tunayemhoji, wewe kwa mtazamo wako binafsi unafikiria Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au waliopita Na wanaogombea sasa hivi ni Mungu?
Linatusumbua. Yeah. Yeah. Mungu yuko mmoja tu rafiki yangu, na yote anayejifanya Mungu ameshalaaniwa siku nyingi, asubiri adhabu yake tu.
Asante sana kwa kutupa nafasi hii ya kuongea na wewe. Tutatafuta tena muda zaidi kama ukiwa na nafasi. Najua uko katika wakati mgumu sana, wakati wa ndio.
Yaani niko tight noma hapa, najipamba kupambana.
Dokta,
Unajua mimi napenda kuheshimisha wapiganaji.
Dokta, Halima, kuna maswali
Abu nini? Abu tumemaliza?
bado upo live mpaka kwenye Facebook.
Niambie Abu.
Watu wengi wanakuangalia dada Halima, na nilikuwa naulizia kwamba msafara huu wa Tundu Lissu kuelekea mikoani na kama wanavyoonekana kwamba wana shamra shamra za kumuona Tundu Lissu tangu alivyorudi kutoka safari yake ya miaka miwili kutokana na matibabu. Hii wewe unaizungumziaje?
Mitatu.
Manake ya miaka mitatu ya shamra shamra unaizungumziaje hii?
Nisikilize, ni hivi, nchi iko tayari. Nchi ilikuwa tayari 2015, mjomba tu mwenyewe anajua alitangazwaje, mjomba anajua alitangazwaje. Ndio maana mjomba alipoingia tu akaogopa mikutano ya hadhara. Na nielewa vizuri eh?
Sabata.
Kapiga siasa yake miaka 5 peke yake, alafu bado ukimwambia tume uhuru anataka kuingia chaka.
Ndio.
Tundu Lissu ni kielelezo kikubwa kwamba Mungu yupo, Mungu anaona taifa, Mungu anataka kuponyesha taifa. Habari ya Tundu Lissu haielezeki. Na wananchi, licha ya mikwala mingi sana iliyopigwa tokea na kuja, nadhani mnaona ilichimbwa biti ambalo siku zote wamezoea likichimbwa biti watu wananyong'onyea hawajitokezi. Ilichimbwa biti afu watu wakasema ngoja tukakutane na hilo biti, kwa sababu huu muujiza wa Mungu hatuwezi kuuacha utupite hivi hivi. Kwa hiyo kinachotokea ni mpango wa Mungu tu, na mimi naamini mpango wa Mungu binadamu hawezi kuuzuia.
Kabisa.
Kikubwa ni kwamba sisi binadamu tufanye kile ambacho Mungu anategemea tukifanye. Sasa mwisho wa siku Mungu ametupa akili ili tujielewe cha kufanya. Kama ametupa akili afu anatuonyesha njia ile pale, afu sisi tunajipaka matope kwenye macho, tunajifanya tuoni njia, chochote kikitokea hatutakiwi kumlaumu Mungu ila tujilaumu wenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo hii swaga la Lissu ambalo sio hata kampeni hazijaanza, yani ni rasharasha tu, unaona mziki ulivyo. Sasa fikiria kampeni zikianza itakuwaje? Kwa hiyo muda ndio utakaozungumza, na mimi ninajua na wao wanajua kwamba rais mtarajiwa anatakiwa awe nani, na wao wanajua. Sasa ninaamini kwamba vyombo ambavyo vinatakiwa vilinde usalama wa nchi vitakuwa smart enough kutokuwa vibaraka wa mtu, ila wawe vibaraka wa taifa. Wakiwa vibaraka wa taifa wataponyesha taifa. Wakiwa vibaraka wa mtu, mtu atapita, alafu kila mmoja atakuja kuhukumiwa kwa dhambi yake. Anaweza asihukumiwa na binadamu, lakini akahukumiwa na Mungu, kwa sababu Mungu yupo, Mungu anasikiliza na Mungu anatenda pale ambapo hakuna haki.
Asante sana, asante sana kwa kutupa nafasi ya kuongea na wewe, na tunakushukuru sana na tunakutakia heri na mafanikio katika uwakilishi wako wa wananchi katika jimbo la Kawe na wanawake wote Tanzania.
Inshallah.
Asante sana Mheshimiwa Halima Mdee kwa kuungana.
Nashukuru sana Dokta.
Asante sana.